Yes, bana mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya, naamini ya kwamba unafuatilia popote pale ulipo channel hii ya Mfalme wa Soka na Friji Bovu. Naamini ya kwamba uko Tanzania, uko Nairobi Kenya, uko Rwanda, uko Kigali, uko Burundi, uko Kenya, uko maeneo mbalimbali, uko Dubai, uko South Africa, pengine uko zako Marekani, uko UK, uko Oman, uko kwingineko, uko Msumbiji na kwingineko, uko Kongo. Unafuatilia channel hii bana, endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili usio unapitwa na taarifa hizi. Nikwambie tu bana, Friji Bovu leo nilikutangazia mechi kati ya Yanga na Mwembe Makumbi City. Mechi ambayo imalizika kwa Yanga kushinda jumla ya goli 4-0 katika mechi ambayo hakika wananchi waliutawala, total dominance, wao wanasema totally dominant. Young Africans hawachekeshi wala hawatanii kwa sababu
Tarehe 27 Februari. Hatimaye leo ndio siku ya kupokea gari yake. Nipo hapa na mwakilishi wake Bwana Manase. Wewe una uhusiano gani na mshindi wetu Bwana Elifuraha?
Elifuraha mimi ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Mlipokeaje hizo taarifa baada ya kuambiwa nyie ni washindi wetu wa Toyota IST kutoka PMBet?
Sisi tulikuwa kwenye baa, nikaona tu mtu kaluka, akaitwa wahudumu, vibe ikaanza, pombe zikamiminika pale, huku na huku ndo naonyeshwa ushindi wa hii gari.
Huwa unamuona ndugu yako akifuatilia ligi gani zaidi ya makibashiri, na wewe unakuwepo anapobashiri?
Yaani huyu huruka yake ni mtu wa kubeti. Kwa hiyo ligi mbalimbali huwa anabeti.
Naam, sasa unawaambiaje Watanzania ambao walikuwa hawaamini kama mambo haya ni makubwa yanafanyika na yanawezekana kutoka PMBet?
Kwa kweli mimi mwenyewe nimejionea na nimejiridhisha kabisa. Nilikuwa siamini, lakini kupitia hili na kutokana na vibe tuliyoiona alivyoshinda na leo hii nakuja kumpokelea mimi mwenyewe, mimi sina swali lingine.
Draw hii hufanyika kila baada ya wiki 5 na inahusisha michezo yote ya kubashiri inayopatikana kupitia PMBet. Ingia tu pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa kufanya hivyo unaweza kuweka mikeka yako na wewe ukaingia kwenye draw zetu za kushinda Toyota IST kila baada ya wiki 5.
Young Africans hawachekeshi wala hawatanii kwa sababu ameenda na full mkoko na kikosi ambacho leo kilianza, Dube alianza kwenye first 11, Mudathir Yahya Abbas na Damaro Kamara walicheza katika eneo la kiungo, Allan Okello akiwa juu pale. Shehan Ibrahim bwana mdogo pia alikuwepo, lakini ukiangalia ma fullbacks leo alikaa Yao Kouassi Attohoula, fullback ya kulia, kushoto alisimama Shadrack Isaac Boka Mede Medei, mabeki wakati Ibrahim Abdullah Bacca bado alikuwa captain leo alisimama na Frank Assinki, walizima vizuri kabisa. So wananchi kama vile hawatanii kwa sababu walianza na kikosi ambacho ni imara sana. Ukiangalia ni mchanganyiko wa wachezaji ambao huwa wanapata nafasi ya kuanza first 11, wengine huwa hawapati nafasi ya kuanza. So leo alikosekana tu Duke Abuya katika eneo la kiungo, lakini ukiangalia Damaro Kamara alikuwepo, alizima vizuri kabisa na Mudathir Yahya Abbas na Shahan pia alikuwepo pale. So ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu Yanga walidominate na Yanga walimiliki. Mwembe Makumbi City walianza kucheza kwa hofu sana, kwa maana walikaa nyuma muda mwingi, walikuwa wanajilinda zaidi ili kuepuka mvua ya magoli au gharika ya magoli. Na kweli mapema kabisa kipindi cha kwanza wanaruhusu magoli na kipindi cha pili wanakuja wanamaliza wananchi, kwa sababu kipindi cha kwanza tayari wananchi walishafikisha goli zao tatu thalatha, miguu ya bajaji. Kipindi cha pili wakaja wakamalizia goli moja na wakaondoka zao wakiwa na chuma nne kambani, na ilikuwa ni mechi nzuri. Nimeona transition, magoli yamefungwa kwa njia ya transition, wanaanzia chini, build up inaanzia chini kwa Djigui Diarra ambaye leo alianza, alafu anaweka mabeki wake pale Assinki, alafu na Baka. Kwa hiyo nilikuwa naona combination play, wanapiga one touch football, wanaondoka pale katikati. Damaro Kamara alikuwa anavunja sana kuni, alafu nilikuwa naona anayesambaza sana mipira alikuwa ni Muda pamoja na Allan Okello, huku Shehan akiwa anajaribu kupiga zile long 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 bullet, mashuti ya mbali, na alikuwa anafanikiwa sana. Lakini pia nilikuwa naona upande ule Yao Kouassi akipanda sana, akipiga sana cross. Lakini pia upande wa kushoto nilikuwa namuona Chadrack Boka akiwa anapanda sana, ingawa free kick zake nyingi ama cross zake pia sometimes nyingi huwa zinakuwaga hazina faida sana. So wananchi wameshinda idadi kubwa ya magoli na Mwembe Makumbi City, timu ambayo msimu tunafahamu walivyocheza Kombe la Mapinduzi na Simba, Simba walipata bao moja kwa mbinde sana mbele ya Mwembe Makumbi City, lakini Yanga wameibuka na ushindi wa goli 4. Ina maana Yanga hawatanii wala wachekeshi kwenye ili kombe la Muungano, wanataka ili kombe kisema kweli. Yani Yanga Kila kombe ambalo analitaka mbele yake. Yanga akishaona kuna kombe lolote, iwe ni kombe ya chai, kombe lolote lile, wao huwa hawatanii sana, yani wanataka hilo kombe kwa udi na uvumba, ndio maana wameenda na kikosi chao chote. Imagine Pacome alikuwa benchi pale, hajacheza, si ndio? Zimbwe alikuwepo pale hajacheza, Duke Abuya alikuwepo pale hajacheza, lakini Depu leo ameingia, amepewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wanafanya rotation, wanaendelea kuwapa wachezaji wao nafasi ya kucheza, like, wale ambao hawapata nafasi ya kucheza wamewapa nafasi. Tumemwona pia leo Farid Malik Musa amecheza. So ni namna ambavyo wanaanza kuwarejesha wachezaji wao wengi ambao walipotea, wengi walikuwa wamepata majeraha, wengi walikuwa hawatumiki. So to me Yanga walikuwa na superb performance na wanaendelea kudhihirisha kwamba hii round ya pili kwenye ligi kuu hata kwenye michuano mingine tayari kikosi kimejipata, kwa maana timu sasa hivi inacheza tofauti na mwanzo. Pedro Gonçalves alivyokuwa anachezesha timu yake, alikuwa anacheza defensive minded. Right now tunaona total football, timu ina possess, kwa maana tunaona possession Yanga wanamiliki, tunaona wakipoteza mpira wanakuwa very quick kwenda kuchukua mpira, lakini pia tunaona namna ambavyo wanacheza high pressing, wanacheza ile counter pressing, wako juu muda wote wanakushambulia. So na ule utatu unatengenezwa na Dube, lakini pia ulikuwa unatengenezwa na Allan Okello na Mudathir Yahya Abbas, kila wakati wanapiga doria kwenye lango lako, so wanakunyima uhuru wawe kucheza mpira. Kwangu mimi nafikiri ni moja ya kipindi bora na msimu bora ambapo Yanga sasa raundi hii ya pili pia nguvu kubwa imeongezwa na kocha Abdulhamid Mwalin ambaye tunaona hizi namna ambavyo ameingiza, ameimplement, namna ambavyo ameingiza mbinu zake, namna ambavyo ameanza kumsaidia pia Pedro Gonçalves, namna ambavyo timu ina flow kwa sasa. Tunaona chemistry yao, lakini pia tunaona ile fluidity, kwa maana timu inapanda, wachezaji wanapanda, wanashuka, wanakuwa na flexibility, unyumbulifu, lakini pia wanakuwa very comfortable, wanacheza comfortability na pia wanapata matokeo kwa njia ambazo kusema kweli ni ya kutengenezwa, sio kubukumba. Hapana, unaona kabisa watu wanaanzisha mashambulizi, transition, unaona kabisa watu zinapigwa pasi, yani kabla goli halijafungwa unaona kabisa ile inakuwa goli. Magoli amefungwa mazuri. Dube amefunga goli mbili, lakini goli lingine ambalo amefunga, alifunga mtaalam kabisa Shehan Ibrahim, alifunga bao zuri sana pia, goli kali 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 kali, Shehan akipiga bonge moja la kamba kusema kweli. Goli lingine amefunga Frank Assinki ambaye ilikuwa ni mpira wa set pieces, tuliona akatupia mpira kambani. Goli ambalo nilipenda sana ni goli la Shehan, kwa sababu Shehan alivutika, alikunjuka umbali mrefu, akapiga mchi na mpira ukajaa kambani. Lakini mabao ya Dube ni magoli makali ambayo nayo yalikuwa yametengenezwa. Of course kipa wa timu ya Mwembe Makumbi City pia hakuwa kwenye ubora, pressure ilikuwa kubwa. Unajua alikuwa anacheza na timu kubwa, so naye pia alikuwa anajawa na hofu kila wakati, so hata hakuwa kwenye ile form yake. Na nimeona ubora wa wachezaji tofauti tofauti. Allan Okello anaendelea kuimarisha hilo, lakini Mudathir kusema kweli amewaka sana, na hata kumkosa kwenye dabi Yanga Afrika watakuwa wanajiuliza maswali mengi, watakuwa na maumivu makali, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wameimarika, mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wako kwenye form ya hali ya juu kabisa kabisa. Yao Kouassi amerejea, nimeona ubora wake bwana. Yao Kouassi Attohoula amejaribu leo kuwaonyesha watu yule Yao ambaye alisajiliwa na Yanga. Jamaa anapanda, anashuka, anapiga cross, anapiga sana mikasi na cross zake nyingi zimekuwa na manufaa hata kwenye magoli yote leo. Yao Kouassi amechangia asilimia kubwa sana zile pre-assist na vitu kama hivyo, lakini pia amefanya timu imekuwa na flow sana kwa sababu jamaa ana accelerate, ananyumbulika, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. So nafikiri wananchi ili kombe wanalihitaji, na ukitaka kujua hilo Yanga huenda wakutana na Simba pia katika hatua ya fainali, kwa sababu nimeona nusu fainali Yanga watazima pale, wakimaliza Simba nimeona kwenye nusu fainali pia atakuwa na yeye pia. So kama anaweza akashinda mechi zake Simba hatua ya nusu fainali, kwa sababu robo fainali akishinda mechi yake inayokuja tutatangaza pia live. Akitoka hapo atakuwa na mechi nusu fainali. Nusu fainali huenda Simba akutana na Singida Black Stars, Yanga akutana na Azam FC hatua nusu fainali. Then fainali kati ya mtu mmoja wapo akakutana na, tuone itakavyokuwa kati ya Yanga na Simba ama au Yanga na Azam au Simba na Azam. Hiyo ndio fainali. Lakini Yanga kusema kweli kwenye swala makombe, oh, hawa jamaa wanapenda sifa sana hawa. Yaani Yanga ukiwawekea tu kikombe hata cha chai wana sifa sana kwa sababu hawataki kupoteza kombe lolote. Kumbuka ile kombe la Muungano, Yanga ndio mabingwa watetezi, na ukitaka kujua hilo ni kwamba makombe, kila kombe ambalo lilipotea likarejeshwa, wananchi lazima wachukue. Na ukitaka kujua hilo utakumbuka Yanga walienda kuchukua kombe pale Kigali Rwanda msimu jana, lakini pia walishachukua kombe msimu juzi pale Afrika Kusini Toyota Cup. Akabeba makombe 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 kibao, almost karibia makombe 5. So mwananchi unapomwambia tu kombe lile pale mbele, hawa sio watu wa kawaida kabisa. Yaani wanakuwa na hasira, wanakuwa wakatili sana. So ili kombe pia Kwa dalili ambazo wanaenda nazo, kama timu zingine zitaenda kwa kuchekacheka, Yanga watanii, Yanga wanaweza wakabeba ile kombe mapema kweupe kabisa, kwa sababu wameenda na full mkoko na wala hawatanii. Kumbuka pia zawadi za mshindi, bingwa anaondoka na milioni 150. So ni pesa nyingi tu. Viongozi wanaweza wakasema bwana, pambaneni, mkichukua ile kombe, hizo fedha milioni 150 mnachukua mnaondoka nazo. So wachezaji wanaweza wakapambana wakapata kujitutumua na mwisho wa siku wakaondoka na huo mzigo mrefu kabisa. So kesho kuna mechi nyingine na kesho kutwa pia Simba ndo watacheza, na hiyo ya Simba pia ndawatangazia live kesho, pia tutawatangazia live. Endelea kuenjoy.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.